Kwa wale ambao wanatumia visima ama kwa wale ambao wako katika maeneo yenye madimbwi ama tuseme mitaro, vitu kama hivyo. Tutafute namna nzuri ya kuweka at least kuzuia mianya ile ambayo inaweza ikapelekea sio tu mtoto, hata mtu mkubwa anaweza akapita akajikwaa akadumbukia.
Hata mtu mzima, yeah. Exactly.
So tutafute namna nzuri ya kutunza sasa vile vyanzo vya maji ambavyo vinatupatia maji, lakini pia viwe salama basi hata kwa maisha ya watoto, lakini pia na watu wazima.
Yeah. Exactly.
Yes.
Na pia sasa hivi imekuwa kwamba zamani ilikuwa mtoto mwenzio ni mtoto wa kwako, lakini sasa hivi imekuwa mtoto wa kwako ni mtoto wa kwako, utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Yaani wewe si mamake, wewe mamake ashindwa kumwangalia huyu mtoto.
Inanifanya mimi nishindwe kutafakari namna ambavyo dunia jinsi ambavyo inavyosogea zaidi kuingia kwenye dunia ya unyama. Unamwona kabisa mtoto anacheza kwenye mazingira hatarishi, badala ya kumkemea na kumkanya. Lakini pia unaweza kufanya hiyo tukio kama ukamkanya, ukamkemea na ukamtoa, ila mzazi wa mtu akasema kwa nini umemfanyia hivi mtoto wangu? Hiyo nayo ni shida. Mtoto wangu apigwi, mtoto wangu akaripiwi, napelekea madhara kama haya.
Usicheze hapo, mtoto wangu usimwambie hivyo, ana akili timamu.
Usicheze Ndio hivyo jinsi ambavyo ilivyo.
I say.
Morning Bantu.